Huyo huyo nyuma huyo, wacha kelele kwanza, wacha tukuwe na order, si ndio? Sisi tumekuwa tunaumia kama jamii kwa sababu tumeshindwa kupanga siasa yetu. Wakati watu ambao wako serious wanaenda kwa meza kupanga siasa, hiyo meza hatuko sisi. Watu wanapanga siasa, wakimaliza inasemekana Western mtapewa 30%. 30% mmeiona? Hakuna. Msipopewa mnafanya nini? Kuna kitu mtafanya kweli? Sasa sisi tumesema kuanzia 2027 jamii ya magharibi tutakuwa na nyumba yetu, si ndio? Ile meza ambayo mambo inaenda kupangwa, hatutapitia kwa nyumba ya mtu mwingine, tutaenda direct kwa hiyo meza, si ndio? Na mimi nikisema kwamba Mluhya ni namba 2 Kenya katika idadi ya watu, kuna watu wengine hawataki kusikia hiyo maneno, wanafinya mimi, si ndio? Lakini ukweli lazima usimame wakati wowote, ama namna gani watu wangu? Sasa mimi nasema hivi, yule ambaye anataka kuongea na Mluhya 2027 lazima ajipange, akijua ataongea na mtu mmoja peke yake. Tumeelewana watu yangu? Siasa hupangwa, siasa hupangwa. Sisi siasa yetu haipange, tupangi, tunabahatisha, tunabahatisha watu wetu wakuwa mahali kwa matatizo sana. Babandu bakhola bochimani Baluhya, babandu bakhola bumaidi Baluhya, babandu baya baching'ani Baluhya, babandu bakaka mahindi, babandu basaka chikwi masika, babandu baleta chimbeba munzu, chingoso, biroboto, bichinji, tulolo, washoko. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno kweli? Watu wananifinya kwa sababu wanasema Natembeya anaomoa watu yake, nani atawafanyia kazi? Efe wale mlikulisawe male bandu befwe, bandu befwe, hamurekerezya, hamuulila, hamumbulila bulayi. Wakileta pesa, kula pesa, maana ni yetu, lakini kura tutapiga kura ya akili. Tumeelewana? Ni kura yetu inatupeleka kwa meza. Wetangula alipatiwa kazi, Mudavadi alipatiwa kazi na payslip. Wakitaka kufutwa leo watafutwa kazi, ndio? Hatutaki biashara sisi. Tumeelewana.